Hii katika zile ulizotutajia pale, hii ndio ya kisasa ama katika zile za kizamani?
Kitu cha kwanza inafaa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni watu wa safari. Kwa kweli hakuna kilichokamilika. Hakuna kilichokamilika. Kuna dharura nyingi sana za safari ambazo hata juzi nilikuwa nikimwambia ahali yangu kwamba sijui nimshukuru Allah vipi. Yaani jambo linatusumbua sisi, lakini likitusumbua unakuta usiku wa manane, lakini mara moja tu naliweza.
Taban.
Mara moja tu naliweza, na baadhi ya mambo sasa hivi nitayataja kiasi ambacho hakukuwa na msaada zaidi ya huo. Shekhe, hii gari hii ni gari ya diesel. Kuna gari ya diesel na kuna gari ya petroli. Hii injini gari hii ni Land Cruiser. Mara nyingi zinafungwa 1HZ, lakini hii ni 1HDT. 1HZ ni injini ambazo utaiona Land Cruiser ni ndogo, lakini hizi double coaster ndo injini yao.
Eh bwana.
Naam, na ukiona gari kama Safu zile zina 2LT, zina 2L mara nyingine, ambao ndo haya mahaisi madungu yanafungwa. 2LT ni kubwa zaidi, pia kuna mahaisi yanakuwa na injini hizo. Kwa hiyo hii hapa ni kubwa hii kuliko hata ile injini ya kwenye Coaster. Hii injini unavyoiona.
Kwa maana kwamba ya kwenye Coaster inakuwa ile 1HZ, si ndio?
1HZ hii inakuwa 1HDT, lakini Land Cruiser zingine zile mifumo ya kizamani inakuwa 1HZ pia.
Okay.
Hii ni 6 cylinder, kuna 4 cylinder na kuna 6 cylinder.
6 6.
Sasa hii gari fani yangu mimi hasa ni umeme, na umeme ndio sehemu kubwa ya gari, lakini pia nimelazimika kujua na mechanics kutokamana, kwa sababu pia niliyasomea kivitendo, kitheory na kimaneno.
Okay.
Kwa hiyo nitaelezea baadhi ya mambo ambayo ni ya juu juu katika gari, na hapa hapa unaweza ukaona ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ninayoyaelezea mafundi wanaweza kutengeneza, lakini ukiwaambia waelezee sasa wale ambao wameishia kwenye practical engine inalipuka vipi, hawajui. Lakini pia na wale ambao wanajua kitheory, hata umpe spana ya kufungulia hapa ajui hata ni namba ngapi. Kwa hiyo pia nilipata faida kuchanganya huku na huku.
Na huko.
Ni sawa sana zile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam akiulizwa juu ya yule mtu ambaye amegusa dhakari yake, sawa kwamba mamassa dhakarahu falyatawadha, anayegusa dhakari yake atawadhe. Lakini mwingine aliulizwa juu ya mtu alogusa dhakari yake akasema hiyo ni budha, ni kiungo katika viungo vyake tu, haina neno. Sasa hapo lazima uchukue huku na huku ili upate kufahamu sasa nisimamie wapi. Sasa ukisema ukichukulia ile utakuwa umeadharau maneno ya Mtume, kwa hiyo itabidi ujamiishe huku na huku upate fatwa iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo na kwenye magari inakuwa mfano kama hivyo. Hii gari shekhe, unavyoiona, sitaki kuwafundisha watu eti garage, ila nataka kuwathibitishia namna tulivyopita, na ninasema nitathibitishia hili, nitathibitishia boti, nitathibitishia ikibidi kurusha pia pikipiki, nitathibitishia hayo mambo ya mazoezi siyawathibitishii na maana yangu, lakini nikitakwa nitafanya hivyo. Lakini nitathibitishia pia maroli semi moja hivi nifanyie makeke yake, maanake zile semi ukiingia high na low, ukiingia zile sehemu za vile vijiwe vya kahawa, yani kuna uchanganyaji wa gia, ukiichanganya mpaka inajiwe basi unakuta wale wahuni wanapata mzuka, anatukana, na ukipoa tu mpe kuku mpe, wanafurahia vile ulivyoingiza kimakeke, wanapenda sana wanapenda sana wanapenda sana, ndio mambo yao.
Kwenye eneo hatari hivi. Kwa uwezo ukala bure.
Sasa hii gari hii inaitwa betri. Gari zipo za aina hii, kuna 12 voltage na 12 na 24 voltage, kuna volti 12 na kuna volti 24. Kama hii ni volti 24. Hilo dude hapo linaloitwa hilo kubwa linaitwa air cleaner hilo. Hii inaitwa fuse box. Hii ndo engine yenyewe, hii ndo rejeta yenyewe. Kwa haraka haraka tuanzie kwenye engine, afu nikueleze tofauti ya gari za zamani na gari za sasa hivi na mambo ambayo nimepatikana nayo katika ufundi nikayasevu. Kitu cha kwanza, hii engine wanasema 4 engine stroke. Engine hii ina mapigo manne. Pigo la kwanza kuna induction stroke.
Pigo la pili kuna compression stroke. Pigo la tatu kuna power stroke. Pigo la nne kuna exhaust stroke. Induction stroke, piston nafikiri tunazifahamu. Zimekaa kama kilungu fulani hapa katikati, kuna chumba kama wanaita composition chamber, kimekaa kama I love you, kama kopa hivi. Ile pistoni ipo katikati hapa ya engine hapa. Ile pistoni ile kuna kitu kinaitwa crankshaft inakizungusha. Ikikizungusha kinashuka chini. Tuchukulie pistoni nne ili uelewe, usiende sita. Kwa hiyo kushuka kwake umeshuka, hizi zimeshuka chini. Kwa hiyo ukilizungusha lile, kuna zinazopanda zinazoshuka. Sasa ukisema induction stroke, baada ya kustati tanya, wanasema ni nguvu ya electric kuibadilisha kuwa mtambo, yani kuipeleka kwenye injini unaipeleka kwenye mtambo. Kwa hiyo ukishapiga ta, hii pistoni iliyokuwa katikati ipo katikati ya chuma inapanda. Sasa ipo kule juu. Ikishakuwa kule juu, sasa lile dude likizunguka inaanza kushuka. Ikishuka hapo katikati kuna vitu hata hapa wameandika valve, sawa eh? Hii ina valve 24, sawa eh?
24 hizo.
Sasa hapo kuna valve za aina hii, kuna valve za inlet.
Mbili.
Kwa hiyo ikianza kushuka hiyo hapo kuna valve zinafunguka nazo kupitia mzunguko ule ule. Kuna mahesabu makali sana wanaita PCBP point, CBP point wanaita. Kwa hiyo ikishuka tu hivi unakuta zile valve za inlet zinafungua. Zikifungua ni sawa na kuvuta hewa we, yani pua. Sasa pua ya gari ndio hii, ehe, ina chekecheke.
Ndio hii hapa hiyo.
Sasa unakuta ile hewa inaingia mpaka hapo kwenye hiki chumba. Kwa hiyo itaingia namba 1 na namba 3 zitaingia mpaka chini. Ukumbuke ni chuma, ikifika tu kule chini zile zilizoingiza hewa zinaziba, hapapiti kitu. Hiyo tunaita nini? Induction stroke, pigo la kuingiza. Sasa ile pistoni inapanda tena juu. Ikipanda juu, si kuna hewa, alafu hiki ni chuma na cha juu ni nini?
Chuma.
Ni chuma. Sasa ile hewa inakuwa kama hivi, inaanza kuminywa ile hewa, yaani hewa iko hapa inaminywa kwa nguvu kubwa mpaka inafika mpaka hapa, kiasi ambacho ungeingiza hata kidole chako kingepasuka pasuka dakika hiyo hiyo. Inafika inaminywa mpaka hapa. Ikishaminywa mpaka hapa, kama gari ni ya petroli, kwanza linatupwa tone la petroli, tone tu pale kwenye ile hewa pap. Alafu kuna kitu kinaitwa spark kwa gari za petroli kama hizi. Yaani hii si volti 12, lakini kuna kitu kinaitwa coil kinaingiza voltage 12 voltage, inaingiza volti 12, lakini kinafua moto mpaka unafika volti 25. Lakini huu moto ni sio three phase kama huu, unakuwa single phase, unashtua lakini hauui kama huu. Huu ni mdogo lakini unaua, ila huu unashtua kweli kweli ukikupiga ile spark. Hata ukisikia pikipiki haitupi spark, lakini ukigusa pale kwa spark, angalia habari yake. Lakini kama si ya petroli, ni diesel, itatupa nayo mafuta pale tu tap pale kwenye kile chumba cha composition chamber. Wallahi Allah ana miujiza kweli kweli. Ikishaingia lile tone pap, kile kitendo cha kuingia lile tone pale panalipuka. Kwanza ile kupanda kwa spidi ni pigo la pili ambalo ni induction, yani pigo la mgandamizo. Sawa, sorry, ni compression stroke, pigo la mgandamizo. Kwa hiyo inagandamizwa mpaka hapa. Sasa hewa ile mpaka chuma kinasinyaa, kupasuka hakiwezi, na huyu kashaletwa. Kwa hiyo hewa yenyewe imekuwa kama chuma. Sasa kile kitone kikitupwa tap, kinachotokea pale ni mithili kama ya bomu, inalipuka ile hali. Ikilipuka sasa boom, inapiga kelele. Hichi kingekuwa chepesi watu wangetoka mbio, isipokuwa ni chuma stili cha block, alafu na haya mashavu, ndo maana usikii, lakini ni bomu lile. Kwa hiyo ile kupasuka vile, kile chuma sikilipanda kwa nguvu, kinatupwa chini kwa ule mlio. Umeshafahamu vizuri, kikitupwa chini. Kwa hiyo pale pamelipuka, pamewaka. Pakiwa pamewaka, patakuwa pana nini sasa? Pana moshi. Ile pistoni inapanda tena. Ikipanda tena, zile valvu za inlet zimefunga, kuna valvu nyingine hapo hapo juu zinaitwa za exhaust.
Zinafungua, unatoka ule moshi, ndio inaitwa exhaust stroke. Umeshaniona sawa sawa? Sasa hapo swali ambalo liliuliza darasani baada ya kuwa nafundishwa, sasa labda nikuulize na wewe, kama uko pamoja na mimi ndugu yangu, ili ukumbuke ukubwa wa Allah. Unafikiri hii nguvu ya pistoni kuja kwa spidi mpaka kukandamiza hapa, hii nguvu inatoka wapi? Maanake si nguvu ya mchezo, hii nguvu inakujaje? Nani anaweza akangamua?
Abdallah.
Umeona?
Abdallah, tupe majibu bwana.
Mshaelewa? Sasa ina maana kwa sababu zile zipo kwenye ringi moja, kile kitendo cha power stroke, ule kulipuka, ile nguvu si mchezo, ile lazima ibutuliwe. Sasa ile power ndo maana zinapishana CBP point, ndo maana zinashuka na zinapanda. Sasa ile power kwa sababu zipo kwenye kubembea kumoja, kwa hiyo hizi zikipigwa zile mbili ambazo zilikuwa chini zitakuwa zimefika wakati wa compression, itabidi nazo zisukume bila kutaka, nazo zinapata power, kwa hiyo zinapishana. Ila ukiangalia pistoni inavyoenda, unaweza ukasema muda wote yale mafuta yanaenda tu hivi, kumbe sivyo. Yale mafuta yanaenda kwa mahesabu kwamba hivi sasa ni pigo la kuingiza, kwa hiyo mafuta hayatoki hapo. Hivi sasa ni pigo la exhaust la kutoa moshi, hayatoki. Hivi sasa ni pigo la mgandamizo, sasa hivi hapa ndio itakiwa ni mwage mafuta. Lakini ile kasi inayoenda pale wewe utaona ni hivi tu, kumbe sivyo, ni inasubiri mara mbili, mara ya tatu, hivyo hivyo. Kiasi ambacho wanasema wataalamu, kwa spidi hiyo ukiacceleration, ukikanyaga gari kidogo, ukifanya hivi, yani hivyo kidogo tu, basi pistoni moja imechochea mara 1000.
Allahu Akbar.
Umeona ukubwa wa Allah? Pistoni moja imechochea mara 1000 na hazikosei mahesabu, na injini haiwezi kwenda upande huu ikaacha upande huu, upande ni ule ule. Kwa hiyo ni mahesabu makubwa sana hayo. Huu ni muundo ambao pengine mzungu au binadamu kafanya, na Allah asema wama utitum minal ilmi, elimu mlizopewa ni elimu ndogo tu. Tukija kwenye masala ya umeme, sasa hivi gari hizi zimekuja za kisasa, mpaka breki ni masala ya umeme. Ukiingia kuna kitu kinaitwa diagnosis, Gari hizi za kisasa diagnosis ile pale, umeiona ile diagnosis hiyo hapo, ahu hiyo hicho hapo, hicho hapo, hiyo diagnosis hiyo.
Hicho kidogo.
Sisi hapa tumeanza kutengeneza magari kabla hazijaja laptop. Maana watu wa siku hizi anapachika tu laptop anapata fault, tatizo la gari.
Okay, kwa kujua.
Lakini sisi tunapima kama laptop kimanual. Ina maana ukifungua hiyo diagnosis, wacha nikuoneshe ili mtu afahamu zaidi. Ukifungua hii diagnosis, ukiyataja mambo haya, yale maswali ulioniuliza kwamba inaonekana mtu asema tu vitu hivyo hunavyo, huwezi ukawa fundi, sio fundi afu ukataja vitu kama hivi. Wacha tuthibitishe. Umeiona hii diagnosis, ichungulie vizuri. Hii diagnosis ina mambo mawili. Ina kitu cha kwanza kinaitwa TC, hivi hapa TC na TE1. Yaani kama hivi hivi ilivyoumbwa, ina maana ndio unachukua mfano kama naikata afu nabandika hapa. Kwa hiyo utasema TC ni hii hapa, TE1 hii hapa. Umeona? TC hapa, TE1 hii hapa. Hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ina kitu hichi kinaitwa TE1 afu na E1. TE1 na E1, ambao TE1 itakiwa iwe hapa, lakini kwa sababu haipo utalupu hata hapa. Hii E1 hii inahusiana na masala yote problem za injini.
Okay.
Ama hii TC inahusiana na system zote za miguu. Sasa sikiliza nikuambie mambo sasa mazuri ambayo utapenda. Hii gari kule ndani ina taa hizi mbili katika taa nyingi kule za warning. Kuna taa tunaita ya check engine na kuna taa ya ABS kule ndani. Ukichukua kipande cha waya ukiweka hapa na hapa, hii gari kama haina tatizo ukiweka sichoni ina bring kitu hivi, haina tatizo. Sawa. Lakini ukiweka hivi ikiwa ina tatizo, labda gari inasumbua, hujui tatizo ni nini, ndio unapima hapa.
Hizi ndo wanaita kodi. Kwa hiyo kuna kodi za gari za Kijapani, kuna kodi za wapi. Ina maana kwa mfano hii gari unaweka waya hapa afu unaingia kule ndani. Ukiingia kule ndani ukiweka sichoni, unakuta ile taa ya check engine inapotea pap, inatulia. Kwanza ikitulia hapo ujue kuna tatizo. Afu inakuja inafanya haraka mara mbili pa pa. Hiyo inaitwa kodi 12. Kwa gari ya Kijapani ikiwa kodi 12, hii gari ina matatizo ya distributor, haina tatizo jingine. Ikiwa distributor ni nzima, kuna waya zinaitwa NE, positive au negative, ima zile zina matatizo au distributor yenyewe. Kwa sababu ile huwezi kuipima kwa tester, kwa hiyo unarekebisha tu unakuta gari inawaka, gari ambayo haiwaki. Au unaweza ukakuta tap ikapotea, sawa, haikufanya hivi, sawa, ila tap afu ika tap afu tap tap, yani imepotea mara mbili afu ikapiga zile za mara mbili haraka haraka. Hiyo sio 12, hiyo ni kodi 22. Kuna switch tunaita TH. Hii TH ni switch ya check engine ambayo kazi yake kwanza ni kuhifadhi kumbukumbu. Gari za injection ni gari ambazo ukigusa tu hata kama ina miaka mingapi, kama hii ikiwashwa ukigusa tu ishawaka hapo hapo. Gari za zamani za air cleaner unawasha nye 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 nye, ambia umande huo wa asubuhi. Lakini hii inahifadhi ile kumbukumbu. Kwa hiyo ukigusa ile ndo kazi yake ile. Kwa hiyo ile ikifa gari haiwaki, inasumbua. Kwa hiyo kodi yake inakuwa 22.
22.
Lakini unaweza ukawa gari hii ukitia gia unatembea haichimbi, inakurumia tumboni vuu. Mtu anasema au ni fuse ya FC. FC ni pump fuel filter ile, labda mafuta haileti, unakuta inatema vizuri na gari inakula mafuta. Basi kuna switch hiyo ikija mara moja tap, afu ikaja moja mbili mpaka mara 50 afu tap tap, hiyo inaitwa 52. Kuna switch iko ubavuni huko inaitwa knock sensor. Kifupi kodi ni nyingi na hazielezeki. Siku miongoni mwa siku, kuna namalizia hapo maneno yangu, niliitwa kiwanda fulani cha nondo, kuna gari zimeitwa Premio D4, hapo ni new model zinakuja. Hii gari ni mpya hata ukiiona kwa macho. Tatizo lake ni hili, haiingeji gia. Kwa hiyo ukitembelea ukiweka ile D utafikiri umeweka long drive. Sasa unaiumiza gari na huwezi kutembea, ni kero. Basi mafundi wale wenzangu wa mechanics wakahangaika, wakatoa engine, wakatoa gearbox, wakafunga ya kwanza, kanunulishwa mtu hivyo. Kanunua ya kwanza, kanunua ya pili, kila gearbox ikija mambo yale yale. Zishanunuliwa mara tatu, fundi anatetemeka, ambia hao wataniua. Hemu njoo. Nilipofika pale kutizama nikafurahi sana. Nikamwambia wewe nitafutie tu kwa kaela kangu. Ambia wewe ustazi, mambo ya gari ishatuumiza. Nikamwambia sema kuumiza kichwa wewe bwana. Wewe nipe mimi hiyo pesa yangu, gari sasa hivi inakuwa nzima. Gearbox yoyote niachieni gari mpya. Nikamwambia sawa. Basi baada ya hapo gari ile nikaja kwenye ETC. ETC ni issue ya miguu. Gari za zamani kuna kitu kinachoitwa speedometer inachukulia kwenye gearbox. Speedometer ndio inasababisha control box kuengage gear namba moja hizi za auto. Sasa hivi hawaweki kwenye gearbox, kila kitu kina upya sasa hivi. Wanatumia kwenye miguu. Kwa kuna ABS system, kuna sensor zile.
Wanakusudia matairi ambazo zikiingia maji inakuwa
Umeona? Haziingii kwa sababu zinafungwa sana. Na zenyewe zinahesabu tu kwa mzunguko wa matairi. Kwa hiyo mzunguko wanapata pale pale. Sasa nikachomeka hivi. Sasa hizi zina kodi zake na zina namba zake. Bahati nzuri nimezihifadhi za D4. Mguu huu wa dereva ni namba 31. Pacha wake 32 ni mguu ule. Kwa hiyo huku ni 33, huku ni 34. Nikaingiza hapa, hii gari ya engage gear ina shida gani? Naona inanisomea zile kodi. Maana ikawa inanisomea namba 32. Nika tap tap ta ta ta. Kasema du, hii sensa imekatika, imekufa. Kuiangalia sensa iko safi, nikasema sensa ishakufa. Kipindi hicho sensa hazipatikani. Kuna kicontrol kidogo chake, kuna lugha ya mtaani siitumii, wanaita hivyo, sio lugha nzuri. Hicho kicontrol kidogo hicho. Basi nilipofika pale nkalupu. Yani maana ya kulupu, ile speed ya huku ule waya wake nimeucancel, nimeunganisha na wa hapa. Nikapima kodi yangu, naona gari haina fault, naenda moja kwa moja, nishafaulu.
Nikamwambia bwana gari dakika 5 tu. Nikamwambia shekhe tayari. Tena alikuwa mchungaji, tulikuwa tunapelekana kweli kweli. Umeona? Nikamwambia mimi dua zinanisaidia, naye anambia maombi yananisaidia kweli kweli. Basi nikamwambia hapa, hebu kwanza tuache maombi sasa. Umepita njia gani? Nikamwambia mimi sina Mungu aliyokuwa hai. Wewe si umeweka rozari kule ndani, atakusaidiaje umemfungia kule ndani? Mimi nimeshapiga vitu vyangu, nipe pesa. Acha masiara. Testi gari. Bwana spidi 120. Safi safi. Ambia sasa itakuwa. Nikamwambia lipa gearbox za watu, wewe nipe hela yangu niondoke. Kwa hiyo mambo yalikuwa mepesi, hatukwami. Hii tu juzi wakati nimeenda Kenya safari ya pili, wakati mbaya kweli kweli, tunarudi kutoka Kenya, hii gari ghafla ikafifia, inaonesha taa ya cheki ya betri, ni kwamba itakuwa hii haichaji, wakati wenyewe saa 10, sehemu yenyewe mbaya, tunafanyaje? Niko na jamaa zangu hapa, nikasema hapa hapana. Nikapaki gari usiku ule, ushehe hapo tena hamna. Vijana wangu tena hapo hawanisaidii mwenyewe, wao kwa nitakachonsaidia animulikie tochi, naanza kuingia hapo. Nikapanda, nikaangalia, naona ni ruzi ya mkanda. Nikataiti, nikafanya adjust, tukaenda kama nafuu kidogo, bado ikasumbua. Na kuja kugundua ni terminal tu iko ruzi. Nikaikaza vizuri, safari mpaka leo tuko hapa da. Safi kabisa. Ile gari ya juzi tuloenda nayo ile. Tuloenda wapi nayo ile Alphard.
Ile ya Lushoto nakumbuka.
So unaona imesumbua. Sasa hivi mpya. Mpya kabisa. Tumerekebishia hapa hapa, ajaja fundi, ajaja nani, sasa hivi mpya kweli kweli. Kitu kidogo tu. So tumeikalia chini. Kwa hiyo kupitia mambo haya kwa kweli tunasema maisha yenyewe yanakuwa marahisi. La mwisho la kumalizia, nsiongeze tena maana ni mengi. Ni juzi usiku tunaishi hapa kwa nyumba hii na juu na chini, umeme ukawa unasumbua. Chini huku unawaka, juu hauwaki. Sasa tushamaliza kazi tunaondoka, lakini mavyumbani ndo kunalaliwa. Sebleni hatuwezi kuja kulala hapo na watoto. Joto, huwezi kuwasha AC. Haya, hata kama una pesa, huyo fundi ufikiri anakaa jirani yako, fundi umeme, pengine anaishi Kimara huko, wewe uko Buguruni. Mimi nikamwambia nendeni tu baadaye kazi zikitulia nitarekebisha. Ni kawaida yangu. Mimi usiku ule nikafungua kwenye main fuse nikafanya mambo yangu na hivi na hivi. Kwa nini switch make kila ikiwashwa ina trip? Kwa nini? Tatizo liko wapi? Nimerekebisha vizuri. Kaambia washeni umeme, tukalala na hewa safi kabisa. Kwa hiyo ninachotaka kusema, hakuna sababu ya mtu eti kwa Muislamu sana asijue mambo ya kidunia. Kwa sababu mitume wengi walikuwa mafundi. Saina Zakaria si alikuwa fundi seremala. Saina Idrisa pia alikuwa. Nabii Allah Suleimani alikuwa haddadi, mfua chuma na mambo mengine mengi. Kwa hiyo mambo ndio yanakuwa kama hivyo.
Kwa maana ya kwamba Sheikh Othman nataka kusema kwamba zile kauli ambazo tunakutana nazo huko mitaani, hususan kwa baadhi ya wazee kwa vijana wao kutaka kwamba mwanangu mimi nataka asome dini bwana, nataka asome dini awe kama Sheikh Othman Michael.
Umeona? Ewa, hapo umenena vizuri sana. Si unaona mimi nilikuwa markazi hapo kwa ndugu zangu muda mwingi. Walinipa nyumba na washukuru, miaka 3 nilikaa free of charge. Lakini si kwa sababu ni ustadhi ndo maana nikapelekwa pale. Hata maustadhi walikuwepo. Isipokuwa nililetwa pale pamoja na ustadhi nilokuwa nao. Nirekebishe gari pale kwa sababu kuna gari nyingi zinabeba mashehe pale. Kwa hiyo gari zote mimi nilikuwa fundi wa pale. Na hata baadhi ya mashehe wengi nimewapa miongozo katika udereva kuendesha vizuri. Kwa hiyo pamoja na yote hizi zote nzetu na watu washiriki nazo. Na ukweli wa mambo ndio hivyo, hakuna pahala itokee tu kadari ya Mungu, hatunyanyasiki. Familia zetu zikiumwa tunazigagua wenyewe. Dereva akinsusia namwambia haya kaa pembeni nitaendesha mwenyewe. Kwanza akiendesha vibaya tu mimi najua hapa kwamba huyu hata hafai kuniendesha, nafahamu kitu kama hicho. Na mimi hata sina ubosi wa kuendeshwa isipokuwa mambo mengi, nipokee simu kidogo, lakini nikiona jambo la haraka au acha nitaendesha mwenyewe. Na wenyewe wanakiri si kwamba ni mzigo jamaa huyu bwana ndio hivi magari yake, lakini hata hajui hivi. Wanakiri kwamba ni jiwe yuko safi. Sasa maroli tushaendesha, utaniambia kijirani cruiser kama hichi. Hichi nishakiendesha mpaka Tanga mpaka wapi hivyo. Kwa hiyo kazi na iendelee kisawasawa, Watu wajifunze elimu. Hakuna elimu inayomtupa mtu, bali wallahi utakuwa mzigo. Nifunge maneno ya mwisho. Maneno ya mwisho naomba nsiongeze. Na rafiki yangu wala simsemi kwa ubaya. Kuna dawa za kiasili moja tu Mungu alijalia iliingia Tanzania sababu yeye ilimpa pesa, lakini ile dawa ikaingiliwa na watu, watu wakaijua hii dawa ipo. Kwa hiyo soko hamna, watu wanauza rahisi kuliko yeye. Alinifuata akaniambia, shekhe, unanisaidiaje? Mimi sina ninachokijua, mimi najua hii tu. Kawa maskini, lakini mambo yake yalikuwa mazuri. Unaona maisha hayana rafiki, hayana formula. Kwa hiyo pamoja na dua, Mungu anataka sababu. Umejitahidi kiasi gani? Abdurrahman bin Auf ulikuwa ukimkuta kwenye dunia yake unasema huyu hatoingia msikitini, na akiwa msikitini unasema huyu hatoki. Kwa hiyo ukali wa maisha ukipambana nayo pia inakuweka mbali na maasi, na in short una enjoy, una amani.
Kwa hiyo tunachojifunza.
Kwa hiyo anayesema Sheikh Othmani si fundi, pengine asema tu aje nimuoneshe, ni fundi wa mafundi. Anayesema Sheikh Othmani si dereva, aje nimuoneshe. Namna kama hiyo. Na makumbusho hawa anayesema Sheikh Othmani bwege bwege, aje anchokoze. Atajua kilichomtoa kanga manyoya.
Kwa hiyo mafunzo tunayopata, manake tunahitajika kusoma elimu yoyote na kwa mwalimu yoyote hali kadhalika,
Naam. Hasa kwa mwalimu yoyote ni kitu muhimu sana.
ili mradi tuondoke na
Manake kuna kauli ya mwanawachuoni anasema, al-ilmu din, elimu ni dini. Kwa hiyo fandhur, tizama wapi utachukua elimu yako, usichukue kila pahala. Lakini ikikusudiwa ile elimu ya dini, kuzijua vizuri hadithi sahihi za Mtume, usisome kwa mshirikina. Lakini hizi elimu zingine hizi, mwenye nayo hiyo elimu soma, kwa sababu imethibiti Mtume kawachukua Makuraishi washirikina kuwasomesha watoto katika vita vya Badri ili awaache huru wajue kusoma na kuandika. So anajua elimu ni kitu muhimu. Kwa hiyo wasia wangu wa leo, hakuna haja ya kubetweka vijana wadogo, wawe mafundi, wawe mainjinia, wawe makameramani, wawe watu wa kila jambo, ila wasiwe watu wa haramu tu basi, kwa sababu ya dunia yao, na Allah atawalipa.
Na kwa sababu Uislamu unahitajia kila mtu mambo mengi bila shaka.
Atawalipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Uislamu unahitajia mambo kama hayo. Naam.
Shukran sana bila shaka, lakini almuhimu kama alivyoeleza mwenyewe na vile vile ametoa pia manake ushahidi mpaka katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tunahitajika kujifunza kila ilmu. Wakati tunakwenda Lushoto, nakumbuka tulipopata accident kidogo, siku pale panaitwa vipi pale,
Sijui karibia na Wami ile, sijui wapi pale.
gari lileta tabu kidogo. Wakati namuhoji Sheikh Othman akazungumza moja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba ilmu
Ni kipoteo cha muumini.
ni kipoteo cha mu'min, manake anapokikuta, manake ni sawasawa na ilivyokuwa leo pesa utakapoikuta hata kama si yako, Sheikh, utafanya nini? Utakimbilia kuiokota tena, utizame huku na huku, yawezekana wala si haki yako ile, lakini ilmu ndio haki yako ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo unapokupotea, unapokutana nayo popote, basi hakikisha uondoke isipokuwa umeondoka nayo ile ilmu, kwa sababu asa an tuhibbu shay'an, mpaka mwisho wa hadithi. Unaweza ukakipenda na kisiwe na kheri, na unaweza ukakichukia kikawa na kheri vile vile vile.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Sheikh Othman amekuwa shahidi na ametuonyesha katika maisha yake, katika zile fani mbalimbali alizokuwa nazo zote kwa ujumla wake zimeweza kuleta faida, lakini wakati ule akiwa akizisoma sifikiri kama alikuwa anafahamu kwamba itafika pahala mimi hiki ninachokifanya sasa kikawa hakikuniletea tija, kitakuja kuniletea tija kile chingine ambacho sikuwaza kukifikiria, yawezekana nilikiona kigumu kwa wakati ule na mfano hivyo.
Ni kweli.
Almuhimu tusome ya ilmu zote. Wala huna, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.